Nilifika mpaka hospitali nikaambiwa mmeruhusiwa.
Ndio. Niliona niombe ruhusa baada ya kuona hali ya mgonjwa amekuwa na afadhali. Si unajua hospitali zetu za Kitanzania, kadri unavyozidi kukaa hospitali ndo gharama inazidi kuwa kubwa.
Pole sana mjomba.
Asante anko.
Na mimi nilipata matatizo kidogo.
Matatizo? Matatizo gani?
Kuna vijana waliniteka wakataka kuniua, lakini bahati nzuri nimekuja kuokolewa na watu nisiowajua ambao wanaishi porini.
Pole sana. Na vipi kuhusu hao watu? Umefanikiwa kuwajua?
Ndio nawajua, ni vijana ambao wanatoka kijiji cha tatu kutoka hapa, lakini mi nadhani tuachane nao tu. Sawa, mimi niwaache. Nadhani umejifunza kupitia hili. Mtoto hafundishwi kwa kupigwa, hata maneno tu peke yake anaweza kumfunza.
Oya, vipi? Mbona mang'ano mang'ano? Kuna nini hapa?
Ah, blaza. Nimekuja kumuona rafiki yangu Mazonge. Nasikia ni mgonjwa. Na nimemletea matunda hapa.
Na wewe?
Na mimi pia nimekuja kumuona mgonjwa, lakini pia nimemletea matunda kidogo.
Hajira. Hajira. Hivi katika familia yetu kuna ndugu kama hawa?
Hapana. Lakini hawa vijana niliwaona toka jana tulivyokuwa hospitali. Walikesha wakidai kwamba wana shida kumuona Mazonge. Sasa sielewi ana agenda naye gani.
Oya wanangu, anko wangu mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo hizo depo mnazozileta hizo sio poa. Hapa sio hospitali, nendeni. Nendeni sasa au niwabadilikie.
Basi ungempatia hata matunda basi.
Ah, hamna. Nendeni, sio sokoni hapa.
Hajra, za saizi?
Sijaziandika. Umefuata nini hapa?
Nimesikia mwanangu anaumwa, nimekuja kumuona.
Una mtoto hapa?
Hajra, sisi ni binadamu, huwa tunakosea, lakini tunahitaji kusameana. Haijalishi mtoto ni wangu au la, lakini tambua hata mimi mtoto nimemlea. Kwa hiyo tafadhali naomba unipe nafasi niweze kumuona mwanangu.
Sikia, sitaki ujielezee sana, wala haina haja ya kujitia baba huruma. Mi mwanangu ni mzima, tena mzima wa afya. Wewe nenda kaendelee na maisha yako, tena acha shobo na binti yangu.
Lakini Hajra.
Koma wewe, uogopi ubaya ubwela.
Ajira mwanangu, mimi hata nikifa leo, hakikisha mjukuu wangu asipate shida, na hakikisha kakako asimuoe Mwasi. Mwasi sio mwanamke sahihi kwake, amuoe Sandra. Sandra ndio mwanamke sahihi kwake.
Mama, kwa nini unaongea yote hayo? Na ni nini unahisi?
Mazonge mjukuu wangu, mpende sana mama yako, mheshimu mama yako. Hicho unachokitaka iko siku utakipata.
Sawa bibi, lakini kwa nini nimpende mama yangu peke yake wakati kikawaida natakiwa nimpende mama pamoja na baba? Au mimi mama alinizaa peke yake?
Ajira mwanangu, usimpige mtoto, ana haki ya kumjua mzazi wake kama wewe unavyomjua baba yako na mama yako, na yeye ana haki ya kumjua baba yake.
Kwa mtoto wewe, jeuri wewe. Achia. Nakwambia achia. Nakwambia achia. Puzi wewe. Nakupiga mani kuua. Yaani wewe mimi wewe mtoto sikii. Huyu binti yako huyu amekuwa akinivunjia adabu, si mara moja, si mara mbili wala mara tatu. Ni kwa sababu siku hizi amekuwa vichuchu Anaona mimi na yeye tuko sawa kabisa, tuko sawa kabisa. I say nitakuvunja.
Una haki ya kumwadhibu mtoto anapokosea, lakini sio kumpiga kila siku. Huyu ni mtoto wa kike. Unapomhukumu hadharani kama hivi, huoni kama unaweza ukajiletea matatizo?
Ah. Kumbe yaani wewe ndio unayempatia jeuri na kiburi huyu binti yako, si ndio? Nini? Kwa hiyo binti yako anachonifanya mimi wewe unaona kiko sawa, si ndio? Sinakuuliza wewe. Au kwa sababu mimi si baba yake wa kumzaa ndio maana unaruhusu mambo ya kipumbavu na kijinga ambayo anayafanya mwanao, si ndio? Hivi kwa akili yako tu, kwa kutafakari, mke wangu, mimi naweza kumchukia binti yako?
Ndio unanichukia. Ungekuwa na upendo na mimi usingenitolea maneno machafu na kunionea. Kwa sababu tu unanitaka kimapenzi na nimekukataa. Ndio hasira zako nazimalizia kwangu mimi.
Wewe mtoto koma wewe. Wewe koma wewe. Mimi na mama yako ni penzi paja, tia neno usutwe.
Nilikupenda. Tena nilikupenda sana. Tena sana Ismaili. Lakini siwezi. Wewe ni adui ya mwanangu. Ina maana kukuhifadhi kote kule kote, leo unakuja kutembea na mwanangu. Nini ambacho hukukipata kwangu? Nilikuheshimu, nilikupenda, nikijua wewe ndio utakuja kunipa mimi furaha, nikijua wewe ndio utakuja kunisaulisha madhila yote nilokwisha kupitia.
Kumbe wewe ni shuzi la ngomani eh?
Ajira, usizungumze hivyo. Maneno yako yananiumiza. Maneno yako yananiumiza Ajira. Kiukweli kabisa, kiukweli najutia juu ya haya ambayo nimeyafanya kwa ajili yako. Yananiumiza vibaya mno. Tafadhali nakuomba, nakuomba sana Ajira wangu, naomba unisamehe. Mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe pamoja na mwanao Mazonge kama mwanangu wa kumzaa. Haki ya Mungu sirudii tena kufanya haya ambayo nimeyafanya kwako. Tafadhali nipe nafasi ya mwisho kipenzi. Eti eti
Acha. Siwezi. Hili haliwezi kuvumilika. Inaweza ikatokea siku kaja kumbaka mwanangu. Naomba utoke kwetu.
Majira, Ajira wewe. Ah, mimi nakupenda wewe na huyo mtoto wako bwana.
Mimi nina haki zote kwa mwanangu. Huenda nilikukosea wewe, lakini sikumkosea mwanangu. Unachokifanya wewe ni kumtesa mtoto wangu.
Uliponiacha mimi na mimba na ukaenda kuoa mwanamke mwingine kwa sababu ya maneno ya baba yako. Hivi uliwahi kufikiria ni maumivu kiasi gani niliokuwa nikiyapata? Au unaongea tu? Wazazi wako uliwaona wao ni bora na ukawasikiliza wao na ukaniacha mimi nikiteseka na mimba yangu.
Hakuna usichokijua Hajra. Nilipambana sana na kulipambania penzi langu, lakini nilishindwa kutokana na mila na desturi za kabila langu. Ikabidi nifate utaratibu. Lakini hata hivyo sijawahi kuukataa ujauzito wako. Hasira zako ndo zilikufanya unitengenezee uadui kwangu.
Na hatutokuwa marafiki kamwe tena. Ondoa wazo la mtoto kwangu.
We mama wewe, we mbona mnyama kiasi hicho? Ile mimi ni damu yangu, yule ni mwanangu. Angalau hata mimi nimpe malezi mwanangu. Mimi nadhalilika, naona mwanangu yupo na vijana wa hovyo. Hajra,
Mama,
Nakusikiliza.
huenda unanichukulia mimi ni mtoto nisiyejielewa, lakini mimi ni binti ninajielewa sana. Mara nyingi watoto wa kike huharibikiwa maisha yao kwa sababu ya malezi ya mama zao, huenda pia baba zao.
Umejifikiria nini kuongea hivyo?
Shida yako mama, hautaki nikwambie ukweli, na nikikwambia ukweli tu unanipiga na unahisi nakukosea. Kumbe kuna wakati nyinyi wazazi mnawakosea watoto wenu na bila kujua.
We mtoto we, koma! Uliona wapi mzazi akamkosea mtoto?
Hilo ndo tatizo lenu la wazazi wa Kitanzania. Mnajiona mmekamilika kama malaika, hamfanyi makosa. Mnachoangalia nyinyi ni vyeo vyenu tu.
We koma! Toka!
Sawa, nifukuze, lakini nimeshakwambia ukweli na ukweli unauma. Namtaka baba yangu.
Nisamehe sana mwanangu, ni hasira tu, haitarudia tena kukupiga. Hakika wewe ndo furaha yangu ya pekee iliyobakia katika ulimwengu huu. Sina ndugu wa karibu tena tofauti yako wewe pamoja na kaka yangu. Nakupenda sana binti yangu.
Nikusamehe mama, nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mwanangu, na hakika haitajuta irudi tena. Nakupenda.
Dada, jitahidi umalize hicho chakula ili uweze kunywa dawa. Nadhani ulimsikia vizuri dokta, kwa hiyo unatakiwa ule ushibe.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa kunijali na kuokoa maisha yangu.
Usijali dada, huo ni wajibu wangu.
Vipi, unaendeleaje na hali yako Anda?
Hali yangu haiwezi kukusaidia chochote. Ondoka mbele ya macho yangu.
Mwina, subiri kidogo. Dada, mbona?
Lydia, acha, usiseme chochote, acha mimi niende tu.
Mbwela. Mbwela. Ni Mbwela wewe nilokuzoea au ni Mbwela mwingine? Au kuna mtu mwingine anafanana na wewe?
Sema shida yako.
Mimi Mwasi.
Acha shobo.
Mbwela. Mbwela. Nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Nampenda sana mume wangu. Ni kipi ambacho uelewi?
Najua kama umeolewa na unanipa maneno makali ya kuniumiza ili niweze kukuchukia wewe. Lakini mimi siwezi kukuchukia, nitaendelea kukupenda milele na milele. Labda tu nikuahidi kitu. Sitoacha kukusumbua popote pale nitakapokuona.
Mume wangu. Mbwela. Huyu ni mume wangu. Nampenda sana. Naye pia ananipenda.
Namjua kabla hujanieleza. Lakini sio sababu eti ya kunifanya eti mimi nikuchukie zaidi. Nitaendelea kukupenda. Bro, Mwasi ni mwanamke wangu kabla wewe hujamuoa. Nampenda sana na siko tayari kumwacha. Labda tu nikuombe kitu kimoja kutoka kwako. Naomba umpe talaka Mwasi, yaani umuache ili niweze kuishi naye Mwasi.
Oya we. Hivi unasema nini wewe? Ha?
Usifanye hivyo mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Unajua kwamba nakupenda sana. Alafu isitoshe Mbwela ni mwezi mchanga. Unajua maana ya mwezi mchanga wewe?
Ah, kumbe mwezi mchanga eh?
Mm.
Basi mimi ni wiki changa.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh, basi